Ambaye amezungumzia mengi mbali na la Lamine Moro. Twende tumsikilize.
Kwa pande zote mbili, kwa maslahi ya pande zote mbili tumefikia mwafaka wa kuvunja mkataba au kutokuendelea na huduma kwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni sahihi.
Na mmeachana naye akiwa ameshapata haki zake anazostahiki bila shaka.
Sahihi kabisa.
Na wakati mnaachana na Lamine Moro, ni nyota gani wengine ambao mnaenda kuachana nao? Maana tayari msimu umekwisha malizika.
Taarifa klabu itatoa taarifa kwa sababu swala la Lamine Moro lilikuwa tofauti kidogo, lakini tunakamilisha tu baadhi ya mambo machache, then tutaweka wazi kikosi chetu cha msimu ujao kwa maana ya usajili mpya na wachezaji ambao hawatakuwa tena na kikosi chetu. Kwa hiyo tunafanya kwa hatua, kadri hatua inapokamilika basi tutakuwa tuna utaarifu umma, lakini kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba msimu umekamilika na baadhi ya wachezaji wanakwenda likizo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na special cases basi tunazimaliza kabisa na ili mtu anakuwa anafahamu kwamba baada ya hapa sasa ataendelea kuwa katika kikosi cha Yanga au anakuwa nje ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo watu wavute subira kidogo, muda si mrefu tutaweka wazi mambo yote hayo.
Na mchakato wenyewe wa usajili ndani ya Young Africans unaendaje? Maana dirisha liko wazi na kumaliza kwenu msimu huu bila kuwa na taji la ligi kuu ama Azam Sports Federation kidogo inawapa huzuni mashabiki wa Young Africans.
Hilo tunalifahamu sisi kama viongozi, tunajua na malengo yetu yalikuwa wazi, yalikuwa yanafahamika nini ambacho kwa tunakitafuta msimu huu, na kwa kweli jitihada zilifanyika na kila mtu anaweza akathibitisha hilo, lakini kupanga ni kwingine na kufanikisha ni kwingine. Ziko changamoto ambazo zilipelekea tusifanikishe katika swala la kutoa mataji, na sisi kama viongozi tumezifanyia tathmini, tumezielewa ni changamoto za namna gani na ni jinsi gani ya kuzishughulikia. Yale ambayo yalikuwa mazuri katika msimu huu tutayaendeleza kwa msimu unaokuja ili atupe faida zaidi. Kwa hiyo maboresho ya kikosi yatafanyika. Unajua wakati mwingine timu haijengwi kwa mara moja, ni process inachukua muda kidogo kutengeneza timu ambayo itakuwa stable na consistent. Lakini niseme tu kwamba sisi kama viongozi tunafanyia kazi yote hayo ili kuweza kuwa na kikosi kizuri zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja.
Na baada ya kumaliza msimu na kuwaruhusu wachezaji kwenda makwao, mnataraji timu iweze kurejea lini sasa kwa ajili ya pre-season? Maana mna mashindano, lakini pia kuna mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo Young Africans pia mnaenda kushiriki.
Sisi kama Kakabu unafahamu tutashiriki katika mashindano ya Kagame, kwa hiyo baadhi ya wachezaji watashiriki, lakini sehemu kubwa ya kikosi cha kwanza watakuwa tutawapa mapumziko kutokana na urefu wa ligi yetu msimu huu, na wachezaji wanahitaji kupumzika ili wapate kuweka miili yao sawa. Kwa hiyo baada ya mashindano ya Kagame basi kikosi chetu kitakutana kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja.
Bwana, sawa sawa. Changamoto ambazo